Bana, kuna jambo jipya kabisa hapa ambalo limeibuka na sijajua Jux akisikia taarifa hizi hapa atajisikiaje. Mwezi wa 7 uliopita huo, kuna story mbalimbali kwamba Jux ametangaza ujauzito na Priscilla, na Watanzania wengi sana walifurahia hiyo kwa sababu kipindi ambacho Vanesa Mdee anatoka na Jux kipindi kile, watu wengi walisikia kwamba Jux hana uwezo wa kuzaa, ndio maana alikuwa amekaa muda mrefu na Vanessa miaka miwili mitatu, lakini hakufanikiwa kabisa kupata mtoto. Na Vanessa alipoondoka tu mikononi mwa Jux mwaka huo, baadaye Vanesa Mdee akafanikiwa kupata ujauzito akazaa mtoto wa kwanza, na this time Vanesa Mdee ana watoto wawili na Rotimi. Sasa yote hiyo Tanzania tukahisi labda pengine Jux hana uwezo wa kuzaa, ndio maana kipindi chote hichi hatujai kusikia kwamba Jux ana mtoto na vitu kama hivyo. Lakini kwa bahati nzuri kabisa mwezi wa 7 uliopita huo Jux na Priscilla walitangaza kwamba wanatarajia mtoto, hivyo Priscilla ni mjamzito. Sasa bana, kuna story mpya kabisa ambazo zimeanza kuongelewa kuanzia jana, usio bana. Story hizi ni kuhusiana ujauzito huu hapa wa Jux na Priscilla. Kwa inaposemekana hadi sasa hivi ni kwamba Priscilla na Jux waliamua kupandikiza mbegu ili Jux apate mtoto kwa Priscilla, lakini ujauzito huu haujatokana na sex, haujatokana na tendo la ndoa. Hizo ndo story kubwa kabisa ambazo zinaongelewa hadi sasa hivi, na watu wengi wanasema Jux bado hana uwezo wa kuzaa hadi wakaamua kupandikiza mbegu. Ndio ambao ndicho ambacho tunakiona hadi sasa hivi kwamba Jux anatarajia mtoto, lakini si kwa njia ile ambayo tunaijua sisi ya kawaida au kufanya hivyo. Walipandikiza mbegu na vitu kama hivyo. Sasa watu wa Tanzania wanaguswa kwamba ndio maana pengine ujauzito huu umekuwa kwa haraka sana, kwa sababu Priscilla ametangaza tu juzi mimba, lakini sasa hivi ukiangalia ujauzito umekuwa mkubwa kabisa hadi Watanzania tunashangazwa hao, kwa sababu ni mimba ya kupandikiza. Hizi ni comments pamoja na maoni ya mashabiki huko mtandaoni, hazina ukweli kwamba pengine ni kweli alipandikiza au vipi. Hapana, ni maswali mbalimbali ambayo Watanzania wanajiuliza na zile rumors ambazo zinaendelea mtandaoni kwamba Jux amepandikiza na vitu kama hivyo. Bana, nikasema hapana, jambo hili haliwezi kuishia masikioni mwangu peke yangu, nikuletee hapo na uweze kutazama vizuri, lakini pia utaniambia unahisi mimba hii hapa ni original au ni kweli ya kupandikiza. Mimi nikushukuru sana na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel ya kupendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali.